Naam, ni kamara nyingine tena unakutana na chaneli zako pendwa kabisa. Tunakuletea masuala ya kabumbu kweli kweli. Habari kubwa zaidi, Engineer Hersi kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kigamboni. Kigamboni tunajua mambo yako mengi. Kaka kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu, japokuwa ilikuwa wiki ya maumivu, lakini taarifa ambayo tumeipata siku ya leo imenifurahisha kaka.
Ndio. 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 Taarifa imekufurahisha.
Taarifa imenifurahisha kwa sababu wewe mtu kama anakudhuru miaka 4 mfululizo alafu ukasikia anahama, basi lazima ufurahie.
Ndio. Aise.
Anahama kwenye engo yako, lazima ufurahie. Kwa hiyo kwa taarifa ya leo ambayo tumeipokea ya Engineer Hersi Said kuhama kutoka kwenye michezo kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge, sisi wana Simba kwetu ni furaha.
Aise, kwenu nyie ni furaha.
Ni furaha, lazima tufurahie kwa sababu mimi kwa upande wa Simba na Yanga, mimi ni Simba.
Ndio.
Kwa upande wa Simba na Yanga siwezi kumpenda Engineer Hersi akiwa rais wa Young Africans. Siwezi kumsupport Engineer Hersi akiwa rais wa Young Africans.
Ndio.
Inaniuma. Inakuwaje mimi timu yangu miaka 4 mfululizo tunakosa ubingwa wa ligi kuu?
Ndio.
Inakuwaje timu yangu inafungwa mara 5 mfululizo na Young Africans?
Ndio.
Hiyo lazima umie kaka. Kwa hiyo mimi leo nilipoingia mitandaoni nikamuona Engineer Hersi Said anakwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kigamboni, nikasema asante Mungu.
Kwamba Simba
Nimesema asante Mungu kwa mambo haya mawili.
Ndio.
Watu wanielewe vizuri hapa. Nimesema asante Mungu kwa sababu naamini uhai wa Young Africans upo kwa Engineer Hersi.
Ndio. Awai.
Jeuri ya Young Africans upo kwa Engineer Hersi.
Ndio.
Lakini pia nimeshukuru Mungu kwa sababu anakwenda kugombea ubunge Kigamboni, jimbo ambalo mimi naishi. Hakuna mtu ambaye anakataa kwamba Engineer sio kiongozi bora. Ameonyesha hivyo kwenye mpira. Tunachukia tu kwa sababu ya utani ule, tukimuona mtani wetu, mpinzani wetu anabeba kombe kila siku, anapata mafanikio kila siku, lazima ituume. Lakini Engineer Hersi ni kiongozi bora mno, wa mfano mno, ambaye kuwahi kutokea katika nyanja mpira wa miguu hapa Tanzania.
Okay.
Engineer Hersi aliaminiwa na klabu ya Yanga. Hersi akaaminiwa na CAF, ana cheo kule. Sasa mtu huyo unashindwa vipi kumpa jimbo?
Rais wa vilabu Afrika nzima.
Sasa mimi nina furaha mbili kwa sababu yule kiongozi bora ambaye mimi kule simtaki, simuungi mkono kwa mambo ya mpira, anakuja katika jimbo langu la Kigamboni. Naamini kwa namna ambavyo Engineer Hersi ameiongoza timu ya Young Africans, kwa namna alivyoipigania timu ya Young Africans ambayo ilikuwa haijulikani hata kwenye viwango vya mpira wa miguu barani Afrika.
Ndio.
Leo hii Young Africans ukizungumzia katika timu bora, vile vilabu bora, Young Africans ipo nafasi ya 11. Ameivusha, ilikuwa haipo, haionekani kwenye ramani ya mpira wa miguu wa Afrika.
Ndio.
Sasa naamini akija kwenye jimbo langu la Kigamboni, mambo atakwenda kuwa mazuri zaidi kwa Kigamboni, sababu Engineer Hersi katuonyesha mfano huku kaka. Labda wajumbe wafanye mambo yao. Engineer Hersi kaenda kasababisha madudu mengi yaonekane kwenye nyanja ya mpira. Leo kila siku tunalia Simba, Mangungu, Mangungu. Sio kwamba Mangungu ni kiongozi mbaya, lakini Engineer Hersi ni kiongozi mzuri zaidi.
Ndio.
Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Wana Simba tunalalamika, Mangungu, try again, sio hivi. Sio kwamba wale ni viongozi wabaya, lakini Engineer Hersi ni mzuri zaidi, na ndio maana unayaona madudu ya wengine.
Ndio.
Kuna wengine hapa juzi kati wamejiuzuru TFF. Sio kama wale ni viongozi wabaya, ni wazuri, lakini ubora wa uongozi wa Engineer Hersi katika klabu ya Young Africans na kuaminiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF umefanya madudu mengi yaonekane katika mpira wetu. Kwa hiyo naweza kusema ni muda ambao wana Simba tushukuru.
Wana Simba mshukuru.
Tushukuru kaka, wana Simba tushukuru, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa akiwapa jeuri Young Africans anatoka kwenye mpira anaingia kwenye siasa. Sasa kama alikuwa anawafaidisha Yanga peke yao, sasa anatoka kwenye kuwafaidisha Yanga peke yao, anakuja kuwafaidisha wana Kigamboni, ambaye ndani ya Kigamboni wapo watu wa Yanga na wa Simba.
Kwa hiyo hata mimi wa Simba ambaye nilikuwa namtamani kiongozi kama Engineer Hersi kwenye timu yangu, nitaenda kufaidika na mazuri ambayo atayafanya katika jimbo la Kigamboni.
Kwa mnafarijika wana Simba.
Tutafaidika. Engineer Hersi anakuja kutuongoza wote, Simba na Yanga, mashabiki wa Simba na Yanga wa Kigamboni.
Ndio. Kisema mchezi amchezi.
Sio hatuchezi. Na mimi kwa namna ambavyo namuona Engineer Hersi uongozi wake alivyokuwa na misimamo Kigamboni ndani ya miaka 5 kama anapita, wanampitisha, inakwenda kubadilika.
Ndio. Ndio.
Inakwenda kubadilika kaka. Yule Engineer Hersi ana sifa. Yule ana sifa. Yanga ndani ya miaka 4 ya yeye kuwa rais. Umeona shughuli yake? Yaani yule Yanga yule sisi hata anaweza akaturudia Simba sisi wiki nzima akawa anatutandika. Yaani kila siku tunarudiana anatutandika. Jeuri za Engineer Hersi Said.
Ndio.
Simba tuna namna ambayo tunatakiwa tujifunze kwa uongozi wa Hersi. Kaka, kuna muda mwingine tunaweza kuwa tunaongea tu, oh, sisi si timu tunayo, viongozi tunao, lakini kaka, kuna muda mwingine ukweli usemwe. Kuna muda mwingine ukweli usemwe. Engineer Hersi Said ni kiongozi bora wa kuigwa.
Ndio.
Kwenye mpira amefanikiwa, anaenda kwenye siasa. Mimi nina matumaini makubwa kama anaweza akafanikiwa pia kwenye siasa. Anaweza akafanikiwa mno kwenye siasa. Kwa sababu kwenye mpira akafanikiwa, na ukiangalia ni msomi wa engineer. Yule je ni engineer, professional yake ni engineer wa majengo.
Ndio.
Kwa hiyo ana kitu cha ziada pia ambacho anaweza kukuonyesha huko. Ndio maana nakwambia hivi, Kigamboni mpya. Yule ni engineer, Kigamboni inakwenda kujengwa upya.
Okay. Na atafaidika sana watu wa Yanga.
Kwa hiyo watu watarajie kuiona Kigamboni ya Engineer Hersi Said. Hivi kuna mji mmoja kule New York wanahitaje, mwaka 2015 niliingia New York kaka. Usinione hivi.
Ndio.
New York City, Marekani, United States.
Okay, Marekani.
Najua mimi elimu yangu ya chuo nimeipata kule.
Okay.
Elimu yangu ya chuo nimeipata New York.
Kwa hiyo naelewa sana.
Kwa hiyo kuna wilaya fulani kule ninavyomuona Engineer Hersi na Kigamboni ilivyo, kuna namna ambayo Kigamboni inakubadilika inakuwa kama kule. Kaka, Kigamboni ni mji mmoja kwa Dar es Salaam hii, mji mmoja expensive mno. Na ndio maana leo hii unaona mastaa wengi wakubwa Tanzania, viongozi wengi wakubwa Tanzania wanakuja kuishi Kigamboni.
Ndio.
Diamond anajenga Kigamboni, Mwijaku Kigamboni, wakina Rayvanny wanakaa Kigamboni, Haji Manara Kigamboni. Kigamboni unaona mji expensive mno. Hata Roja Simba tajiri namba 1 huyo, naye anakutaka Kigamboni. Sasa Engineer Hersi kachungulia akaona, mimi katika nchi hii sehemu ambayo naweza nikaishi mawazo yangu mafanikio yangu nikaweka hapo ni Kigamboni. Sisi wana Kigamboni tunampokea, lakini sisi wana Simba pia tunafurahi,
Kidogo mnaenda kutoa uteja.
tunaenda kupumua kaka.
Mnaenda kutoa uteja.
Hivi Yanga ambavyo anatufanya
Anawapindua.
sisi inatuuma.
Anawapindua anavyotaka.
Wewe kila siku tunafungua sisi tu, mambo gani hapa? Wewe mtu kila siku unashinda wewe, ubingwa wewe, nini wewe. Sisi mpaka mwekezaji wetu tunaweza kumuona kwamba hamna kitu. Mpaka watu wanakuambia kwamba mwekezaji tatizo mbahili. Wengine wanakuambia mzee wa watu Mangungu sio. Yaani halo yote ni Engineer Hersi uwe. Asante Mungu, asante Mungu. Huyu kiongozi huyu anakuja kuwa kiongozi wa wote sasa. Maana Yanga walifurahi wao wakanenepa wao miaka 4 mfululizo. Sasa hivi tunakuja kunenepa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo
Lakini ukiangalia hapa katika wachukuaji fomu hatujamuona mtu yoyote kwa upande wa Simba ambaye amechukua fomu. Unafikiri kwa nini viongozi hawana sifa au kutokana na mambo ambayo yanaendelea wanaogopa kuchukua fomu kuzodolewa?
hapana. Viongozi wa Simba Sports Club ukimzungumzia Mangungu alishawahi kuwa mbunge. Tena mbunge ambaye alikuwa na heshima kubwa tu, mzee Mangungu. Muda wake ulifika akapumzika. Kwa hiyo huu ni muda, ukiangalia viongozi wa Yanga kwa asilimia kubwa wengi ni vijana.
Ndio.
Ukimzungumzia Rafat Haji bado kijana, Engineer Hersi bado kijana.
Wote wamechukua.
Wote wamechukua fomu ya kutaka ubunge. Na mimi nafurahi kwa sababu wote wameenda. Kwa hiyo waingie wapya wale vichwa maji kama kina msemaji wao.
Unasema
Kama msemaji wao Yanga Africa. Sasa yule akichukua uongozi Yanga hapa atoke kwa msemaji, ndio timu ishaharibika. Kwa akili zile au mpewaji Manara. Lakini mimi nazungumza kwa sababu umezungumzia swala la ubunge.
Ndio.
Yanga ni vijana, Simba Mangungu alishakuwa mbunge, labda kwa sababu siku bado zipo na tarehe bado zipo, tutegemee kumuona mtu mwingine ndani ya Simba naye akitangazania sehemu nyingine yoyote. Hata Mohamed Dewji alishakuwa mbunge naye Singida.
Okay.
Kwa hiyo Simba walishawahi kuwa viongozi wa Simba nao pia.
Lakini walikuwa hawajasikika kama hivi.
Sio kusikika. Hivi nani ambaye alikuwa juu uongozi wa Mo Dewji? Mbunge wa Singida. Kwa mbunge, tena alikuwa mbunge kijana. Mbunge kijana ambaye alisumbua kweli kweli, Mohamed Dewji.
Waache.
Sasa hawa kwa sasa hivi ni muda wao. Simba tayari. Unajua Simba ni hapa katikati tu, lakini Simba ni timu ambayo ilikuwa tayari ishajipata muda mrefu sana. Yanga wenyewe kwenye mafanikio Yanga walianza kujifunza kwa Simba, na ndio maana mimi kila siku nasema Yanga walijifunza kwa Simba, walijifunza kwetu wakafanikiwa. Na sisi hapa tusione aibu kujifunza kwao.
Okay.
Unajua mtu aweza akajifunza kwa mtu, alafu yule mtu ambaye anajifunza kupitia hapo akapiga hatua zaidi. Unamuuliza, ndugu yangu, umeniangalia mimi, umefanikiwa zaidi ya mimi, au nipe mbinu nyingine basi na mimi niongezeke hapa nilipo. Kwa Yanga walijifunza kwa Simba, lakini wao wamefika mbali zaidi. Na sisi Simba tujifunze kwao, tusione aibu.
Msione aibu.
Tusione aibu, tujifunze kwao.
Una lipi la kumalizia?
La kumalizia ni kuambia tu wana Yanga, mimi naomba Mungu Arafat Haji apate ubunge. Naomba Mungu tena Engineer Hersi Said apate ubunge. Naomba Mungu kweli kweli Yanga waharibikiwe, waanze upya kwenye uongozi wao.
Unasema?
Waharibikiwe kwa sababu Engineer Hersi akiwa mbunge Kigamboni, Arafat akiwa mbunge huko kwao Pemba, si Zanzibar, itakuwa ni ngumu kujihusisha tena na mambo ya yaani, watakuwa hakuna vile vyeo tena vyao vile vya urais wa Yanga, sijui makamu wa rais wa Yanga. Watakuwa ni watu mashabiki wa Yanga kile ambao watakuwa wanatoa mawazo kwa mbali.
Okay.
Kutakuwa kuna watendaji wengine. Kwa mimi kama mwana Simba nina furaha mbili: kupata kiongozi bora ambaye natarajia katika wilaya ya Kigamboni, lakini pia furaha yangu nyingine ni rais wa Yanga kutoka pale ambaye naamini yeye ndio alikuwa anatutesa sisi.
Ndio. Okay. Shukrani sana.
Asante.